Tikiti ya DCP na nikatosheka ya kwamba ni ndume kamili na ni ya kwamba atatetea watu ya Narok. Mambo ya basari aende achukue kwa gavana apeane, na sio kwenda kuomba, ni haki ya watu ya Narok Township. Unajua huyu gavana amekuwa akitisha, oh, msipochagua mtu ya UDA mtapata basari. Hii ni pesa ya umma, si pesa ya gavana, ni pesa ya umma, na watu ya Narok Township wako entitled kupata pesa ya basari. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia watu ya Narok Township, vile nimemsoma huyu kijana Douglas Masikonde, niko na imani ya kwamba wakimpatia nafasi ya uongozi, Mwenyezi Mungu akikubali, atawatumikia, atawatetea, atawashughulikia na watakuja kumpenda.
Pengine Your Excellency, chama cha DCP kimezinduliwa within this year. Uchaguzi mdogo pia umeweza kuandaliwa katika kipindi ambacho chama chenyewe hakijaweza hata kumaliza mwaka mmoja. Je, tunaweza sema kwamba ushindi katika chaguzi ndogo una umuhimu gani katika chama cha DCP? How much is the how worthy is the
Chama chetu cha DCP ni chama changa sana. Ni chama ya mwezi 6 peke yake, lakini iko na umaarufu kali sana katika Jamhuri ya Kenya. Hii ushindi katika Narok Township na wodi ingine iko hapo Kajiado inaitwa Purko, ndio chanzo sa harusi ya kisiasa kati ya jamii ya Maa na watu ya Mlima Kenya. Na mimi naomba watu ya Purko hapa Kajiado kwa heshima, nikiwa nimenyenyekea kama kiongozi, wakubali wapigie kijana yetu anaitwa Sanare, wampitishe kwa MCA. Naomba watu ya Narok Town wampitishe Douglas Masikonde. Hizo uchaguzi mbili italete new chapter ya politics of Narok. Watu ya Narok na watu ya Kajiado for the longest wamekuwa wanategemea Raila Odinga kuwatetea kwa sababu wako na shida mingi sana. Mwenyezi Mungu amepumzisha Raila Odinga, kiongozi ambaye jamii ya Maa ilikuwa inategemea, kwa sababu wako na shida mingi sana, hasa unyakuaji wa mashamba. Mimi nataka kuambia watu ya Maa, mimi Riggy G nimejitolea kuwa kiongozi mpya wa Wamaa wa kuwatetea na kuchunga shida zao. Ukiangalia pale Maa, pale Narok kwanza, tukianza na Narok, huyu William Ruto amechukua mashamba ya Wamasai, iko 4700 acres pale Masai Mara. Huyu alikuwa Attorney General Justin Muturi ametangaza kila mtu akisikia ya kwamba Ruto alimuita akamwambia, saidia huyu ndugu ya Ntutu, mimi niko na interest kwa hii maneno. Hata governor hako kwa interest, anajifanya anafanya appeal, lakini wako na ndugu yake. Damu ni mzito kuliko maji. Hiyo 4700 ni Ruto na Ole Ntutu na familia yake wamechukua kutoka kwa watu ya Narok. Mimi nataka nihakikishie watu ya Narok ya kwamba Mungu akinijalia, wakiniunga mkono na Wakenya wanikubali nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya 2027, hilo shamba nitairudisha kwa Wamasai. Ukiangalia pale Mau, Uhuru Kenyatta alisaidia kurestore Mau Complex. Na mimi nipongeze jamii ya Wamaa kwa sababu kwa mambo ya conservation, kuchunga mazingira, wako kipaumbele. Kwa niaba ya sisi zote watu ya Kenya, jamii ya Maa imejitolea mbele kuchunga environment ndio nchi yetu isikuwe janga. Uhuru Kenyatta alirestore Mau Complex. Sasa Ruto amesema hiyo msitu ifunguliwe, watu waanze kukata miti. Sasa ile kazi yote Uhuru Kenyatta alifanya ya kuondoa ile watu walikuwa wanakata miti Mau, sasa Ruto amefungua factory ya furniture kwao pale inaitwa Kapsowar. Yeye mwenyewe ndio ameweka watu yake kukata miti kwa Mau Forest, aende akajenge bao. Sasa Wamaa lazima wakuwe na kiongozi ya kutetea, na ni mimi Riggy G nitawatetea Wamasai. Na mimi niseme hatutakubali, hatutakubali Mau Complex iharibiwe na William Ruto. Ukiona pale kulitokea uamuzi wa koti ya kwamba mtu yeyote alichukua shamba kinyume na sheria hatakiwi kupewa compensation. Jamii ya rais ilikuwa hapo ikatolewa. Sasa anachukua mali ya umma kucompensate watu ya jamii yake.
Na ana shida akisema sisi ni wakabila. Na koti imesema kama uliingia ukachukua mali ya umma kinyume na sheria, hutakiwi upewe compensation. Yet at the same time wale Wamaa walifukuzwa Orkuto na walikuwa ni shamba yao, their land ambayo ilikuwa adjudicated. Wamefukuzwa wakati ya mtihani, wamefurushwa kama wanyama, wamefukuzwa kama swara, watoto wamehangaishwa. Hawa Ruto hataki kuwapatia compensation. Yet wale walinyakua mashamba kinyume na sheria, jamii yake anapatia compensation. Mimi nataka niambie Wamaa waniamini mimi. Mimi ni mtu ambaye haogopi, na mimi ndio kiongozi Kenya, siogopi huyu William Ruto. Wamaa wakinikubali wanipatie nafasi. Sitakubali William Ruto achukue mashamba ya Wamaa. Sitakubali aharibu mazingira ya Mau Complex. Ukienda hapo Masai Mara, hii Masai Mara ndio tegemeo la Wamasai kwa sababu ya ile mapato inaleta, kwa sababu ya utalii.
Yes.
Ameenda pale kwa corridor ya wanyama, pahali inafanyika ile migration, ameshikana na wazungu, ameweka hoteli, wanyama watatoroka. Sasa wanyama wakitoroka kwa Masai Mara, ile utalii ilikuwa inakuja hapa na jamii ya Maa wanafaidika, watatoroka, Wamaa watapata shida. Mimi nataka niambie watu wetu wa jamii ya Wamaa, tutawatetea na hatuogopi. Na mimi tayari nimeanza. Mimi nataka waniamini, na mimi nitasimama na hawa, na mimi ni mkali kama Wamaa.
Your Excellency.
Hata hapa Kibiko, hapa Kajiado, hapa Kibiko, hapa Kibiko, hapa shamba ilikuwa ni holding grounds ya Keekonyokie, ya wanyama yao na mambo yao. Ruto amekatakata, amegawia watu ya jamii yake. Murkomen yako naye hapo, Sudi yako naye hapo, nani hii wasaliti ya jamii yangu akina Ichung'wah amepewa kila mtu eka tatu tatu, kwa sababu Ruto amepanga hii shamba imekatakatwa na iko kesi kotini kusema isikatakatwe. Number 2, kwa sababu Wamaa wamekataa surveyor aende huko, imefanywa subdivision kwa